Na Waziri wa Leba Alfred Mutua amesema kwamba serikali inafanya kila iwezalo kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira nchini na hususan miongoni mwa vijana, akiwataka vijana kutopuuza mpango wa serikali wa kuwatafutia kazi katika mataifa ya ughaibuni. Mutua alikuwa akizungumza mjini Wote, kaunti ya Makueni, wakati alipoongoza zoezi linaloendelea la kuwasajili vijana kwa kazi za nje ya nchi. Idadi kubwa ya vijana ilijitokeza kusajiliwa.
We've been tarmacking every day trying to find something to do, but jobs have been brought to our table today and we have secured them. And I'm really ready to go and do the job, and I'm really happy, and I thank the government of Kenya for taking this initiative to secure jobs for young youths, because there are many youths out here without jobs, but they have really learned and gone to school and have big professionals, but yet they haven't got any jobs.
Mimi nimefurahi sana hapa, nimekutana na vijana ambao wamekuja hapa mapema na document zao, wamekuwa interviewed na wanaenda nchi tofauti kufanya kazi. Kama hauna passport, serikali itapanga upate passport kwa siku moja ama mbili maximum. Wewe unaenda kwa eCitizen, unajaza, unalipa the fees za eCitizen, unapata hiyo namba na receipt number. Hiyo tutapanga siku ile, either hiyo watu wa passport watakuja hapa Makueni ama mtakuja Machakos ama Kitui ama Nairobi. Unakuja asubuhi, unafanya biometric, unapigwa picha, alafu by jioni ama following day unapata passport.